Kuhakikisha kwamba ni sahihi, maana sio ni sahihi, alafu lazima ufanye bidii kulifikia lengo lako. Yani everything that you do takes you to where you want to. Unanielewa? Yaani ubongo wako ukiwa tupu, hauna unachokifikiria, basi maana yake shetani. Unapenda kuwa mfanya biashara, si ndio? Sasa kama unataka kuwa mfanya biashara, maanake lazima leo uanze hatua zinazokupeleka kuwa mfanya biashara. Sio unasema nitakuwa. Sawa? Hii nitakuwa, utajikuta miaka inakwenda, wewe unasema tu nitakuwa, nitakuwa, nitakuwa. Kwa hiyo lazima kila hatua unayoishi leo inakuandaa kuwa business woman, mfanya biashara. Sawa? Yeah. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba unataka kule kuelekea Iringa, unataka kwenda Dar es Salaam. Sasa hivi huna nauli ya kwenda Dar es Salaam, lakini lengo lako ni kufika kule. Unaanza hata kwa mguu. Unaanza kuchapa mguu kuelekea Uyole. Ukitoka hapa kuelekea Uyole kuna kanukta unakuwa umekapunguza kanauli. Unaendelea mbele. Unaweza ukafika Makambako ukaamua kulima vibarua. Ukatafuta hata kilimo. Kwa hiyo lengo ni yani kwamba wewe unachotakiwa ni kufikia malengo yako ya maisha. I want to be a business woman. Nataka kuwa mfanya biashara. Sawa sawa? Ehe. Kwa hiyo an idle mind is a devil's workshop. An idle mind is a devil's workshop. Ubongo wako ukiwa tupu, huna ulicho nacho kichwani, huna malengo, maana yake ibilisi ataingiza malengo yako. Yaani kwamba katika safari ya maisha yako watu wengine wataingiza malengo yao. Nataka nikufungulie duka, nataka nikufungulie biashara, nataka nikufanyie hiki. Unaanza kusema labda hapa ni sawa. Ni kwa nini? Kwa sababu ulikuwa huna unachotaka. Unanisikiliza lakini
Yeah, nakusikiliza.
mi nataka unisikilize.
Yes, I understand.
Sawa?
Yeah.
Maana unaona kama akili yako inarukaruka iko hewani hewani tu.
Hapana baba, nakusikiliza, nakusikiliza, nakusikiliza.
Unanisikiliza?
Nakuelewa vizuri sana.
Okay. Anaweza kaingia mtu anaanza kukupeleka huku, kukupeleka huku. Ndio maana nyinyi mabinti huwa mnapotea. Unajikuta tu kama kimimba hata kina kimetokea wapi sio kieleweki.
Kwa mfano unakuwa po, nataka nije kuwa mfanyabiashara kama ulivyosema mkubwa, and then nafika kipindi na nakosa na yani nakuwa mtu anakuwa like I would like maybe
Mimi sikuelewi.
yani no, I'm okay.
Kuna vitu vinakusumbua kichwani.
Niko sawa kabisa.
Eh?
Nipo sawa na ya. Yani nakwamishwa kwamba nakosa mtaji sasa. Unanielewa baba? Unanielewa nachokiongea? Yes.
Nakuelewa, mimi nashangaa unafanya fanya hivi.
No.
Eh?
No, hamna chochote kile. Ni kwamba anataka kunisaidia. Na mruhusu na kuwa naye kwa sababu anataka kunisaidia. At the end of the day hanisaidii, anaondoka like anaondoka tu. Anakuja tena mtu mwingine. Nabaki nakuwa natumiwa mimi kwamba mtu ananitumia anaondoka like.
Yeah. Kwa hiyo afu mbona utulii wewe?
Hamna.
Eh?
Sasa nipo sawa tu, labda nikuulize.
Maki nakueleza unaangalia angalia huku.
Hapana, nakusikiliza babangu, nakuelewa vizuri kabisa.
Eh?
Labda tu nikuulize kwamba kwa mfano ananitaka ni awe na mimi like, kwa sababu nina shida nitakubali ili anisaidie.
Eh?
Mwisho wa siku anakuja anaondoka, anakuwa kanitumia tu, anaondoka, hajanifanyia chochote kile. Alafu baada ya muda tena anakuja mtu mwingine, anakuja mtu mwingine kwa ajili ya kunisaidia. And then hiyo hali yani ina
Ngoja nikwambie jambo moja binti, nikwambie mwanangu, unasikia? Hakuna mtu duniani yupo kwa ajili yako. Watu wote, kila mtu duniani yupo kwa ajili yake. Unajua tatizo moja mabinti, unaposema biashara unawaza boutique, unawaza si kufungua biashara fulani. Biashara inaanzia kwenye maandazi. Maandazi ni biashara, chapati ni biashara. Unaelewa vizuri eh? Eh?
Yes,
Yeah.
okay. Kwa mfano unajua kwa biashara sisi wasichana obviously siwezi nikapenda kuwa na biashara ndogo ndogo kama.
Wewe nani?
No homo.
Hello, karibu kwenye channel hii Dongo Biz Tech na LOLEZA TV. Kama ni mara yako ya kwanza, usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ambayo itatokea baada ya kubonyeza subscribe. Channel hii inalenga kukumbushana na kujuzana maujuzi zaidi katika maisha. Alright, na leo nimekuandalia vitu vitano ambavyo vitakufanya uwe tajiri wa chuo. Maisha ya chuo sometimes ni mazuri na sometimes yanaboa, na yote yanatokana na ukosekanaji wa pesa. Lakini leo kupitia channel hii nakuja kukupa vitu tano ambavyo vitakusaidia wewe kuingiza kipato cha hali ya juu katika maisha ya chuo. Tukihesabu kutoka namba 5 kwenda namba 1, vitu gani ambavyo unatakiwa ufanye uwapo chuoni ili kujiingizia kipato? Namba 5. Namba 5 ni kulekea.
No homo.